Mkoa wa Manyara, lakini pia wengine katika hospitali ya wilaya ya Hanang ya Tumaini, lakini pia wengine katika hospitali ya mji wa Babati ya Mrara. Msafara wa waziri mkuu unaiwasili sasa hapo unapoona tayari ishara inaonyesha waziri mkuu anaingia hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anapokelewa hapa na kupata maelezo, na baada ya hapo ataelekezwa wapi akaone eneo ama kufahamu kiwango cha athari kilichotokea. Naam, ni msafara wa waziri mkuu unawasili hapo tayari kwa ajili ya kupokelewa na viongozi mbalimbali, mawaziri ambao wako hapa. Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani yuko hapa, Mheshimiwa Injinia Hamad Masauni yuko hapa na viongozi mbalimbali wako hapa kwa ajili ya kumpokea Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Na naam, Mheshimiwa Kassim Majaliwa ndo anawasili hapa kwa ajili ya kufahamu nini kinachoendelea katika mkoa huu, kiwango cha athari kwa wananchi wa Gendabi. Takriban vitongoji vitatu vimeathiriwa kijiji cha Gendabi katika wilaya ya Hanang, na mapema tumekufahamisha hali ilivyo na nini kinachoendelea kwa sasa. Takriban wanajeshi 300 kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania wakishirikiana na viongozi wengine na mavikosi vya ulinzi na usalama vya uokozi endelea pia na Mheshimiwa Waziri Mkuu tayari amekwisha fika hapa na anapokelewa na viongozi mawaziri mbalimbali wako hapa, na tuko hapa kwa ajili ya kukuletea maelezo ya kile ambacho kinaendelea hapa, kufahamu nini kinachoendelea. Masuala ya maafa yapo chini ya ofisi ya Waziri Mkuu na waziri mwenye dhamana ya masuala ya maafa ofisi ya Waziri Mkuu Jenista Joachim Mhagama tayari akiongoza mawaziri wenzake. Naibu waziri wa afya Mheshimiwa Mollel yuko hapa, lakini waziri anayehusika na masuala ya miundombinu Innocent Bashungwa yuko hapa kuhakikisha kwamba anasimamia maelekezo ya Mheshimiwa Rais, hali ya mazingira irejea katika hali ya kawaida, barabara ipitike na miundombinu ambayo imeharibika iweze kusimamiwa. Tunapozungumza TARURA pamoja na TANROADS wako katika eneo la hali ikoje. Naam, Mheshimiwa Waziri Mkuu anapokelewa pale, anasalimiana na mkuu wa mkoa wa Manyara Mheshimiwa Queen Cuthbert Sendiga, pata maelezo akiwepo pale, na mheshimiwa akisalimiana na Mheshimiwa Jenista Joachim Mhagama, waziri mwenye dhamana ya masuala ya maafa, na anasalimiana na Mheshimiwa Innocent Bashungwa, waziri mwenye dhamana ya miundo. Na kipata maelezo hapa kwamba tayari wameshawasili kwa ajili ya kupokea maelekezo na nini hali ikoje katika eneo ikoje. Waziri wa mambo ya ndani Mhandisi Hamad Masauni yuko hapa akisalimiana naye na ameshawasili. Naam, na hapo nasema na salimiana pia na waziri mwenye dhamana ya masuala ya madini kufahamu nini hasa kilichotokea, Anthony Mavunde na naibu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.